TV. Excellence is our signature.
Hujambo na karibu popote pale ulipo mtazamaji wa UBA TV. Kama ilivyo ada tunakuletea yale mengi ya kimichezo. Jina langu ni Ramadhani Amin, lakini nyuma ya kamera yuko Humphrey Cameroon. Niko na Khalidi Chukuchuku, msemaji wa KMC. Tuko naye tunazungumzia ni sakata la Awesu Awesu ambaye ameshatambulishwa ndani ya klabu ya Simba na mchezo wa kirafiki wa tamasha la Simba Day amecheza, lakini hii leo zimetoka taarifa kwamba amerudi ndani ya KMC. Tuko naye hapa ataeleza kwa upana namna gani sakata lilivyo. Naam, Khalidi, habari?
Mambo vipi?
Safi, natumaini buheri wa afya.
Niko vizuri alhamdulillah.
Naam, na swala la Awesu Awesu liko vipi kwa upana wake?
Kwanza tunaishukuru kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Unajua kwa takriban wiki tatu tangia tumepeleka shauri letu pale TFF. Jana tumepokea majibu ya kuwa sisi tumeshinda kesi ya mchezaji Awesu Awesu ambaye awali alikuwa ametangazwa na klabu ya Simba kwamba ni mchezaji wao na alishiriki kwenye baadhi ya mechi za kirafiki, lakini jana rasmi tumepokea barua na sisi kama club sasa tunasema tunamkaribisha rasmi mchezaji wetu nyumbani, eneo ambalo alicheza msimu uliopita na eneo ambalo bado ana mkataba nalo.
Awesu Awesu alitambulishwa ndani ya klabu ya Simba. Kuna taarifa yoyote ambazo mliipata kabla ya yeye kuingia ndani ya Simba Sports?
Hatukuwa na taarifa, tulikuwa tunaendelea na shughuli zetu za kawaida za club. Baadaye tukapokea barua kutoka kwa mchezaji, barua ambayo inaainisha kwamba mchezaji yuko tayari kuvunja mkataba na club na kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Sisi kama club tulikataa ile barua, tukamwambia tutampa muda wa kumjibu ile barua, na baadaye tukamjibu barua, na kwa bahati mbaya akarejea na amount ya pesa akaweka kwenye akaunti yetu ya akaunti ya club kiasi cha shilingi milioni 50 ambayo kimsingi kwenye mkataba wake kilikuwa kinamruhusu kununua mkataba wake wa shilingi milioni 50. Lakini kitu ambacho alitakiwa akinoti kwenye hiko kipengele cha kununua mkataba, kuna maelezo mengine yanaendelea mbele kwamba utanunua mkataba kwa kufuata taratibu za club. Kitu ambacho kilitokea, Awesu alitaka kununua mkataba pasipo kufuata taratibu za club mama ambaye alikuwa anaifanyia kazi, kwa maana ya KMC. Kwa mazingira hayo ikapelekea kwamba kama ni vile amekiuka kuvunja ule kile kipengele cha mkataba.
Na kipengele kilikuwa kinataka vipi?
Kilikuwa kinataka atoe hiyo amount, lakini pia kuwe na mazungumzo kati ya klabu ambayo inamsajili na klabu mama ambayo ni KMC.
Kwenye sakata kama hizi baadhi ya wachezaji wamekuwa baada ya kwenda kule na wakiambiwa kurudi kwenye timu zao wanakuwa kama hawako tayari. Unahisi kuna utayari gani wa na Awesu Awesu kurudi ndani ya KMC na pengine tutaona ule ubora wake ambao walikuwa nao?
Kuhusu ubora wake siwezi kugarantii wala siwezi kusema atakuja kuchezaje, lakini sisi kama club msimamo wetu kwa sasa ni kumuona kijana anarejea kwenye timu yetu na kujoin na wenzake kwa ajili ya kufanya kazi kwa ajili ya msimu ujao.
Inasemekana kwamba Awesu Awesu pengine akitoka ndani ya klabu ya Simba yuko radhi kustaafu. Sijui hili taarifa nyinyi mnaipokea vipi?
Sasa atakuwa amestaafu akiwa ndani ya mkataba wa KMC kwa sababu amesalia kwenye mkataba ndani ya msimu mmoja unaokuja, kwa maana ya mwaka mmoja. Kwa kama ataamua kustaafu atastaafu, lakini akiwa na mkataba wa KMC. Kwa sisi kama club tutajua nini cha kufanya kama akiamua kustaafu akiwa na mkataba wetu.
Pengine mmeshawasiliana naye sasa, maana dirisha la usajili imebaki siku moja. Mimi na taarifa yoyote ambayo inatakiwa apate na pengine ameshawajibu kitu gani?
Nadhani muda ukifika tutaweka wazi wapi tumefikia kuhusu taarifa, lakini kwa sasa bado tunasimamia msimamo wetu kwamba kijana ni mchezaji wa KMC na anatakiwa aungane na wenzake. Uzuri anajua timu inapofanya mazoezi, uzuri anajua ilipo kempu, uzuri anajua mazingira yote ya klabu, anajua muda gani timu inafanya mazoezi. Kwa hiyo muda ukifika anaweza akajoin na wenzake.
Mmepata taarifa yoyote kwa Simba pengine mpaka sasa hivi, labda mmewasiliana na uongozi?
Bado labda kwenye meza ya mtendaji mkuu wa klabu, lakini so far angekuwa ameniambia chochote, lakini mpaka sasa hivi hakuna ambacho ameniambia.
Okay, maandalizi yakoje kwenye kuelekea msimu unaoanza hapo?
Maandalizi yako vizuri, wachezaji wako tayari kambini, tumeshamaliza pre-season, tumeingia kwenye wiki ya kuiandaa timu kwa ajili ya mashindano na wachezaji wako kwenye rhythm nzuri. Tunaamini muda ukifika mchezo wetu wa kwanza utakuwa dhidi ya Coastal Union. Ukifika Watanzania wataona kile ambacho tumekiandaa kipindi chote ambacho tulikuwa pre-season.
Mmemaliza mkiwa nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi. Pengine matarajio ama plani za msimu unaoanza ziko vipi?
Plani zetu ni kuhakikisha tunafanya vizuri kuliko msimu uliopita. Msimu uliopita tulimaliza nafasi ya 5, lakini matamanio yetu yalikuwa ni kumaliza katika nafasi 4 za juu. Kwa hiyo msimu huu tutaanzia pale tulipoishia, pale nafasi ya 5 kuzitafuta hizo nafasi 4 za juu.
Kushukuru sana.
Asante.
Naam, huyu alikuwa ni Khalidi Chukuchuku, semaji la KMC. Ameeleza ni namna gani sakata la Awesu Awesu lilivyokuwa na namna gani ambavyo alikosea, ni wapi ambapo anatakiwa kufanya. Tayari wameshapata ridhaa ya kumrudisha Awesu Awesu ndani ya klabu ya KMC. Ameeleza pia ni namna gani ambavyo amejiandaa kuelekea msimu unaoanza, timu ambavyo ilivyo kwa sasa hakuna majeruhi na timu iko sawa kabisa. Usisahau tu kushare na kucomment channel yako ya Uba TV ambavyo unaifuatilia kwa mazuri ambayo yanaendelea kufanyika hapa. Jina langu ni Ramadhan Amin, mpaka wakati mwingine, bye bye.
Uba TV, excellence is our signature.